Golo, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, ndugu Martin Warioba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya CRDB Bank Foundations, ndugu Tuli Esther Mwambapa, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation, Mr. Bruce Mwile ambaye ni afisa mkuu uendeshaji wa benki yetu ya CRDB, Fredi Nchekanabo, afisa mkuu fedha. Lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, Ilala, ndugu zangu wajasiriamali ambao mmejumuika nasi siku ya leo, wafanyakazi wenzangu, wanambeju kwa ujumla wenu, waandishi wa habari, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti haitoshi. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema ya kufika siku ya leo. Lakini kipekee nikushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako wa kuja kujiunga nasi kwenye tukio hili muhimu sana la wajasiriamali katika makundi haya muhimu, akina mama na vijana. Lakini kipekee nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Ilala na uongozi wake kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha jambo hili siku ya leo. Nawapongeza sana sana. Na niwapongeze sana CRDB Bank Foundation kwa kuendelea kuwa ubunifu na watu wa karibu na jamii kwa kazi nzuri mnayoifanya sasa. Akina mama nawashukuru sana pamoja na wajasiriamali kwa siku ya leo kufika. Lakini kipekee niwashukuru sana waandishi wa habari. Uji wenu ni muhimu sana kwa sababu tunatambua habari hii lazima iwafikie Watanzania walio wengi ili wajue nini fursa zilizopo, umuhimu gani wa Mbeju na wapi wataweza kufanya biashara zao kiusalama zaidi na kupata mitaji wezeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunatambua kwamba kundi maalum na hasa katika wafanyabiashara wadogo na wakati na hasa kundi la kina mama na vijana ni kundi muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini kundi hili ili lifanikiwe, lazima wadau mbalimbali waweze kujitokeza kuwezesha, aidha kwa mahitaji mbalimbali, aidha ya kimtaji au ushauri tofauti. Naomba nichukue fursa hii kusema benki yetu ya CRDB kauli mbiu yetu ni moja tu, ni benki inayomsikiza mteja. Unapomsikiza mteja lazima uwe tayari kuwa mbunifu siku zote, na hilo tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu sana. Katika hili benki yetu imekuwa ikiwasaidia sana akina mama, ikiwasaidia sana vijana kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kuwapa mitaji, eneo la pili kuwawezesha kielimu katika upande wa ujasiriamali, kutoa mafunzo mbalimbali. Lakini jambo lingine muhimu ni kuwawezesha akina mama kuweka fedha zao salama katika benki yetu ya CRDB. Na hapa tumekuwa tukiwapa akaunti maalum inayoendana na huduma zao. Lakini jambo lingine kubwa katika sera zetu, tunajua kabisa sisi tunatambua wingi, umuhimu wa kina mama, na ukimwezesha kina mama faida yake nini? Na niseme tu ni wateja wazuri sana sana, ni wateja wazuri sana ambao wanajituma, lakini vile vile ni watu ambao wanawajibika sana sana. Kwa hiyo tumekuwa tukifanyia kazi kwa kina kupitia huduma yetu ya CRDB Malkia ambayo tumewahudumia kwa kiasi cha kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya niweze kusema tu tumewezeshwa kwa muda mrefu, na ni mwaka huu tu nikisema katika sekta ya kina mama tumetoa mikopo isiyopungua trilioni 3.4, trilioni 3.4 kwa kina mama nchi nzima, ambao wamefaidika ni zaidi ya kina mama 200,000 na kitu. Lakini jambo lingine ambalo nimelisema kubwa ni mafunzo, ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri ambaye leo ni mdogo lakini baadaye ni bilionia, lazima uwezeshwe kifalsafa katika uendeshaji wa biashara zako, lakini lazima vile vile uunganishwe na mitaji wezeshi. Siku zote tunasema kwamba mikopo inatakiwa ipatikane Au access to finance ni muhimu sana. Je, mikopo hiyo inapatikana na mikopo hiyo ni rahisi? Niseme tu benki ya CRDB imelifanyia kazi kwa kina jambo hili na mikopo inapatikana kirahisi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo kumekuwepo na changamoto kubwa sana, pamoja na jitihada ambazo tumekuzifanya jinsi ya kuwafikia na kuwezesha. Kwenye utaratibu wa kawaida wa kuwasaidia akina mama na wateja wadogo na wakati pamoja na vijana, masharti mengine ni magumu sana kuyatimiza, na hasa unapotaka kukopa kutoka katika mabenki. Akina mama utaambiwa huna dhamana, utaambiwa biashara ndogo, lakini siku zote inaanza ndogo na kwa kubwa. Na watu wengine sio kwamba wana biashara tu, watu wengine wana mawazo tu ya kibiashara. Sasa ili waweze wazuri kuyokuwa wazo kwenda kwenye biashara, lazima uwe na mdau ambao anaweza kujua mawazo yako na kuyafanya mawazo yako kama mawazo yake na kukupa huduma inayostahili. Na CRDB imefanya kazi hiyo kwa kina. Katika hilo tumeona mafunzo ambayo tunayafanya kupitia upande wetu wa Corporate Social Investment bado hayawafikii wengi. Tukaja na wazo la kuunda CRDB Bank Foundations. Kazi yake kubwa, na nimefurahi sana mlipomtaja mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundations, kweli anafanya kazi yake vizuri, ni kuwafikia akina mama kwa wingi. Lakini programu ambayo imeanzishwa Imbeju imekuja kutatua changamoto mlizonazo ambazo zinakinzana na masharti ya kawaida ya kwenda kwenye benki kukopa mikopo yenye masharti magumu. Niseme akina mama, Imbeju, Imbeju, Imbeju ni jibu lenu sasa. Naomba mchangamkie kwa kina kiasi kiwezekana. Lakini kwa kujifanya hilo tumeshirikiana na wadau mbalimbali. Ameongea sana mkurugenzi wa CRDB Foundation, ameelezea vizuri kuhusu wadau wenzetu ambao tunashirikiana nao. Na mimi nasema siku zote, ili uweze kwenda mbali lazima uende na mwenzio. Na nimefurahi sana kumsikia Mama Semeni kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na kushukuru sana sana sana. Na nadhani watakuwepo akina mama Semeni wengi nchi nzima, na wewe unaweza kuendelea kuwa mwalimu wao ili akina mama waweze kufaidika zaidi. Lakini katika hili niwashukuru sana sana Tume ya TEHAMA nchini, ICTC, tumeshirikiana nao sana. Hawa wanajenga vijana kwenye mawazo bunifu ya kiteknohama na sisi tunawawezesha kimtaji. Lakini ya pili niwashukuru sana COSTECH, wamefanya kazi nzuri sana muda mrefu, pia serikali. Nishukuru sana wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi nzuri ambayo inaifanya kwa ajili ya kujenga kina mama, kuwajengea uwezo. Niwashukuru sana Care International. Hawa ni wadau mahususi kabisa ambao wametawanyika nchi nzima kutoa mafunzo mbalimbali. Na sisi tunaamini ukipata mafunzo mazuri utaweza kufanya biashara nzuri. Na Mama Samia amesema hapa kwamba mikopo sasa hivi ni mikopo inayolipika. Na mimi niseme kwa kweli nimeshuhudia hilo, mnalipa vizuri sana. Tunawashukuru sana sana. Na ni kwa sababu ya mafunzo ambayo wanayafanya na wenzetu wanayofanya. Niwashukuru sana Buta Vikoba Endelevu, nawashukuru sana Omto, lakini Citizen Foundation kwa kazi nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipoanza programu hii tulisema kwamba tutenge bilioni 5 kwa mwaka ili wafikie akina mama zaidi. Lakini naomba niwaambie, benki yenu ya CRDB hata mkimaliza 5 bado pesa zipo, mtapewa mikopo katika pesa. Kwa hiyo endeleeni kufanya biashara na endeleeni kurejesha vizuri sana. Jambo kubwa ambalo naliomba, mara zote kunatokea fursa. Fursa zikitokea watu wengi wanaziangalia tu.
Hamna jaladi nyingine.
Changamkieni fursa hizi.
Labda wakati na copy natoa hii na una nini hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka mazingira mazuri sana, mazingira wezeshi, na
Umeelewa? Sasa kanayo.
Haipo hiyo kanayo.
amesisitiza zaidi kufanya biashara, biashara rafiki, biashara endelevu, ili kuongeza wigo wa walipa kura, walipa kodi. Naomba nisahihishe hapo, kuongeza wigo wa walipa kodi. Na akina mama ndio wafanyabiashara wakubwa hapa nchini, karibu asilimia zaidi ya 60 ya wafanyabiashara ni akina mama. Kwa hiyo niseme tu, mkiongezeka kufanya biashara zenu, hata kodi ya serikali itaongezeka zaidi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao bado hawajaweza kuchangamkia upande wa fursa ya Imbeju, niwaombe changamkieni. Amewaeleza mkurugenzi mtendaji wetu wa Foundations, matawi yetu yote nchini yanatoa huduma hii.
Na imani mtachangamkia fursa hizi kwa karibu sana. Na hivyo ni wasihi sana kwa wale mtakaowezeshwa, jitahidi sana kufanya biashara, ukuze mtaji, uzungushe fedha, urejeshe na mwingine apate. Itakuwa ni moja ya jambo ambalo sisi tunatarajia lifanyike. Nikiwa namalizia, nimesikiza wasemaji wa mwanzo na ameongea sana Mama Semeni, akamtaja mfanyakazi wetu mmoja anaitwa Dada Horo, na mimi nichukue fursa hii kipekee kumshukuru sana Dada Horo kwa kuweza kufanya kazi nzuri kwenda vya sambamba na CRDB Value. Tumetambua sana mawazo ya wateja wanapoona huduma inavyokuwa nzuri, na imani wafanyakazi wetu wengine nchi nzima wote watakuwa wanatoa huduma kama hivyo. Na nimpongeze sana Tuli Esther, mkurugenzi wa Foundations, kwa kazi nzuri. Wamama wamesema, kuna msemo umesema hapa naweza sikashindwa kurudia. Alisema Mama Semeni, sitaurudia lakini nadhani wameurekodi, tausikiliza vizuri. Hiyo ni kazi nzuri. Niwaahidi tu ushirikiano, niwaombe akina mama, tunafanya kazi na vikundi vyenu, jitahidini kuangalia ni wapi tuboreshe, ni wapi tuboreshe ili huduma ziwe nzuri zaidi. Mkiona kuna sehemu pa kurekebisha tushauri, na ndio maana benki yetu inasema ni benki inayomsikiza mteja. Kwa haya machache, nashukuru sana mgeni rasmi tena kwa mara nyingine kwa kuja kushiriki nasi, na watakia kila mama kazi njema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.